Wa Mohamed Masud Rashid maarufu Makamo, na ni
Labda uchaguzi leo umemalizika, umegombania nafasi gani na matokeo yakoje?
nafasi ya katibu mkuu wa Malindi Sports Club ambayo nafasi nimekuwa nayo katika kipindi pia kilichopita.
Umerudi tena katika nafasi, labda utofauti wa mchakato wa uchaguzi uliopita na huu ulikuweje?
Ni kweli utofauti ulikuwepo, lakini inaonekana uchaguzi wa mara hii umekuwa bora zaidi kwa sababu wapiga kura wametoa kura kwa wingi sana na wamechagua viongozi ambao tunahisi ndio competent katika klabu yetu.
Matarajio yako katika uongozi wako wa miaka 4 kwa Malindi, labda malengo na ushirikiano na viongozi wenzako.
Malengo yangu ni kwamba klabu yetu iende mbele, iende mbele, mafanikio ya kimpira na mafanikio ya kiuchumi zaidi. Sasa hivi klabu zinatakiwa zijikite katika uchumi, kwa sababu vilabu vingi katika inafeli katika njia za uchumi. Uchumi kuimarisha vile vyanzo vyetu. Tokea mwanzo vilikuwa vile vyanzio vipo, lakini bado kila mwaka tunapata improvement, tunafanya improvement ya kuviboresha, na katika kipindi hichi cha miaka 4 tunategemea kwamba tutaboresha zaidi katika sekta ya uchumi, hasa kwenye majengo yetu.
Malindi Sports Club ina vyanzo gani vya uchumi ukiachana na wanachama ambavyo tunategemea zaidi?
Sasa hivi tuna kiwanja chetu ambacho kiko hapo katikati, tunaita Kinu cha Taa, tunapata kukodisha, tunapata income, lakini pia tuna majengo yetu mawili, moja liko mbele, moja liko nyuma. Pale tumewekeza kwenye ATM, tuna ATM pale na tunategemea kulimaliza jengo letu la nyuma. Tutafute mtu wa kushare tuendeleze ile hoteli yetu ya pale nyuma.
Tukirudi katika uwanja, labda tutegemee Malindi itakuja na kasi gani msimu huu?
Ama kwa kweli swala la uwanja linatusikitisha sana, kwa sababu kiwanja chetu ndio kama ulivyokiona, hatujui kama kiko chini ya manispaa sasa amechukua au kiko vipi, lakini uwanja hatuna. Na kwa sasa klabu ya Malindi haiwezi kuwa na uwanja Makunduchi wala Kibuteni, na maana kwenye sehemu za kufanya uwanja, lakini kiwanja chetu bado tunalilia kwamba kiwanja cha Malindi bado kirudi katika ubora wake wakimaliza kujenga au namna gani, lakini tunakililia sana kiwanja chetu cha Malindi.
Labda mpaka uwanja unafikia hali ile, mliwekwa chini na uongozi mkazungumza kama uongozi wa Malindi ambao ni wamiliki halali ya uwanja, ama mlikuta tu ile situation?
Kwa mara ya kwanza walipokuwa wanataka kujenga uwanja, ni kweli tulishirikishwa na makubaliano, tulikwenda katika ofisi ya mkuu wa mkoa tukatoa makubaliano, tukakubaliana makubaliano, lakini makubaliano yale yote yakawekwa pembeni na mkuu wa wilaya alikuwa yupo. Sasa cha kushangaza, mara ya pili naona hatukuulizwa kitu, hata salamu aleikum. Makubaliano ya mwanzo tulipokubaliana na mbele ya ofisi ya mkuu wa mkoa na sheha wa shehia hizi mbili ya Mchangani, kwa sababu kiwanja kiko katika shehia ya Mchangani, tulikubaliana kwamba watakijenga na watatupatia kiwanja chetu cha nyasi za bandia na baada juu yake wataweka parking. Tukawahi kuuliza kiwanja hichi kitajengwa namna gani? Kwamba kitajengwa underground. Tukawahi kumwambia mkuu wa wilaya, vipi kiwanja hichi kitakuwa? Kwa bahati nzuri mkuu wa wilaya naye alisoma China, akatuambia viwanja hivi vya China vipo na nini na nini, kwa hiyo msijali. Tukawa na matumaini, mimi nikawa na matumaini makubwa kwamba klabu ya Malindi itafaidika na kiwanja cha Malindi baadaye, kwa sababu hata share za parking walituambia hata watatoa share kwa ajili yetu. Sasa kile kiwanja tulikuwa tunakililia siku nyingi kujenga kiwanja cha nyasi bandia kwa ajili ya vijana wetu wa Malindi na klabu yetu ya Malindi. Lakini bahati mbaya ndoto hii sijui kama itakuja juu. Hii ndoto naona kama ya kufa hii.
Okay, kwa aina labda ya uongozi wa Malindi ambao wamechanganyika wa zamani na wapya kwa msimu huu, unaiona wapi Malindi?
Naiona kama itakuwa na step kubwa sana, hatua kubwa sana. Ingawa sasa hivi tushamaliza usajili, lakini bado tuna hatua nzuri mbele. Tunategemea mafanikio makubwa kwa sababu kuna damu changa na damu za wazee. Kwa hiyo nahisi tutafanya kazi kwa ari zaidi.
Uongozi mpya wa ZFF ambao uko madarakani wanasimamia zaidi kuangalia vilabu vikipata Washabiki katika mechi zao, na wameunda mpaka kamati ya kurejesha washabiki, kamati ya hamasa. Miongoni mwa vilabu ambavyo wanavitizama kama itakuwa chachu ya mashabiki ni Malindi, sababu Malindi ni miongoni mwa vilabu ambavyo ni vya uraiani. Labda mna mikakati gani uongozi mpya ambao umeingia madarakani katika kuhakikisha kwamba Malindi inarudi kama ile ya zamani ambayo inakuwa na ushindani uwanjani, inakuwa na mashabiki viwanjani, pia inakuwa na kupendwa na watoto wadogo?
Mimi nizungumzie kwamba huwezi ukatibu maradhi bila kujua sababu ya maradhi. Tuangalie nini sababu ya watu kutokuingia viwanjani kwanza. Katika sababu ziwe 100, sababu moja ni uamuzi wa waamuzi katika viwanja. Bado katika sehemu hiyo inapaswa kushughulikiwa zaidi na kuundwa kamati ambayo itakuwa inasimamia mpira na maamuzi yaliyokuwa sahihi. Na rejea tena mara nyingi sana katika vikao vingi sana, kwa sababu niko katika bodi, nilikuwa nikwambia kwamba katika sekta hii kama tutakuwa na maamuzi kabla ya watu kuchukua hatua tutafanikiwa. Lakini usisubiri mtu akapiga, usisubiri mtu akalalamika, usisubiri mtu akagombana na mtu. Ukifanya hivyo kabla ukaona kwamba hili ni kosa la kisheria, ukalichukulia hatua mapema, basi naamini kwamba washabiki watakuwa na imani ya kuja kuangalia mpira. Sasa hivi hatuna vipaji vya kuja kuangalia. Zamani ilikuwa unatoka hapa unakwenda uwanjani unaangalia, unaenda kukiangalia kipaji. Unaenda kumwangalia Abdul Wakati, unaenda kumwangalia Msingida, unaenda kumwangalia Nasoro Munyibwanga, unaenda kumwangalia Amuri Azizi na wengi na wengineo, akina Nasoro Kibicho unaenda kumwangalia. Sasa wale wote hawapo, ili wawepo wale sasa, basi mpira nao uwe mzuri. Sasa hivi unakwenda kuangalia kama kule wenzetu bara, unaenda kumwangalia Simba na Yanga, lakini unaenda kumsikia Mayele, unamsikia Fei Toto, unamsikia huku sijui Kibu Dennis. Watu wanatoka majumbani mwao kwenda kuangalia mpira siku hiyo, wanaangalia kipaji cha mchezaji kinakuwaje. Kama vile unavyoona Saudi Arabia sasa kuna Cristiano Ronaldo, watu wanamiminika, wake wa kiume wanakwenda kumwangalia nani? Cristiano Ronaldo kutokana na kiwango chake. Sasa Zanzibar, ili tufikie hatua hiyo, basi ni lazima kwanza tuangalie, tujiangalie tumekosea wapi. Hapa ndipo tulipokosea kwamba sasa tuache sijui refari anatoka kikosi A, kikosi A, kikosi B, anachezesha huku wao kwa wao, na kwa sio sahihi. Kwa hiyo tuangalie source ya nini watu kuondoka. Moja katika sababu zitakazokuweko, moja ni hiyo.
Historia moja Malindi ambayo inaishi katika vichwa vya wapenda mpira ni kusajili wachezaji kutoka nje ya Tanzania. Labda hili limekuwa ni tatizo kubwa kwa kipindi hichi cha Malindi. Je, tutegemee Malindi ile itarudi ambayo inaweza kushindana usajili kwa vilabu vikubwa Simba na Yanga?
Mimi nimesikia kuna kitu kinaitwa Super League. Nimewahi kuzungumza Super League ya ukweli, maana yake ni ile ya miaka ile. Sasa ile itakusukuma kufanya usajili wa uhakika, kwa sababu unajua unatafuta nini. Mchezaji ataamua kwamba niende Simba, niende Yanga, niende Malindi, niende Mlandege, niende Kemkem, kutokana na mashindano yale. Sasa nimesikia itakuwa Super League. Kama itakuwa Super League ile ya zamani, ambayo Super League ile ndio inayotoa mshindi kumwakilisha Mtanzania, sio hii Super League ambayo bla bla ya Super League ile. Na kwa mujibu wa utaratibu, mimi nasema wazi, tena niko wazi, Zanzibar si mwanachama wa CAF kipindi kirefu. Tunapata ihisani tu ya kushiriki, kwa sababu mwanachama ni yule anayelipa ada na anayefaidika na chama chake anachokilipia. Sasa Zanzibar sisi hatupati haki za CAF wala hatupati CAF. Tunakwenda tu kwa sababu tunajulikana raundi ya kwanza, ya pili tumeondoka. Lakini kama tutafanya Super League ya kuwakilisha, sababu hatuna haja ya kuona kwamba tumevaa gamba la samaki lakini kumbe si wenyewe ni vyura. Maana sisi tumevaa sisi CAF tuna wapi tunawakilisha CAF, nini tunachokifanya? Wewe subiri tuingie katika makundi tu, wanajua kwa sababu tunatolewa mwanzo. Lakini tukiingia katika makundi, bara zima la Afrika litakata rufaa kwa sababu sisi wanachama wao. Sasa ili tusiwe wanachama wao, sisi tuandike barua rasmi kujiondosha CAF na kushiriki Super League.
Ama turuhusiwe moja kwa moja kafu ya ukweli, tusidanganyane, ama tutoke moja kwa moja tusiwe kafu ya ukweli. Na kuwa kafu ya ukweli kwa mujibu wa taratibu za nchi zetu kidogo ni ngumu. Hili tunazungumza ni ngumu, na ndio maana tunababaishwa babaishwa. Sasa kubabaishana hakutokusaidia kitu. Tuwe wanachama wa kafu wa kweli, tupate haki za kafu, ama tuondoke tusiwe wanachama, iwe Tanzania ndio wanachama wa kafu, tugombaniane Simba na Yanga kupata nafasi. Hapa tutaweza kupata usajili mzuri.
Kwa kumalizia, labda huwezi kuitaja Malindi usimtaje marehemu Naushad.
Yes.
Tuna kipi cha kujivunia Malindi kupitia Naushad?
Kwa kusema kweli, wakati wa Naushad kulikuwa kwanza hizi multi-party hazipo. Moja ya siasa inaangusha sana mpira. Kama unakumbuka multi-party ilipokuja, sisi tulikuwa tushaingia katika fainali ya kombe la Afrika, kama unakumbuka. Lakini ilipokuja multi-party wakati wa uchaguzi, akaambiwa mtu, bwana, ukipiga penalty hii ukitoa nje nakupa 200,000. Maajabu duniani yametokea hayo. Nafikiri mpaka leo ni kumbukumbu, ni historia. Sasa wakati ule Naushad alikuwa na nafasi mbili. Kwanza ilikuwa ni chama kimoja, hakuna mambo ya siasa. Halafu pili, kulikuwa hali ya uchumi ni nzuri. Sasa uchumi umeanguka na hali ya siasa imetuandama. Ukiwa na jimbo la Malindi unaambiwa wewe mwanasiasa, au kwa jimbo la Lamu unakuwa siasa, mradi ni siasa. Saa ile Naushad alipata nafasi hiyo, na nashukuru baada ya kuondoka Naushad mpaka leo mimi nimekuwa kiongozi wa klabu ya Malindi na survive, tuna survive, lakini hatuna budi. Lakini ingekuwa wakati ule tuna mtu kama Naushad au uchumi kama Naushad, basi tungekuwa hivyo. Kwa nafasi hii tunawakaribisha hata wale wenye makampuni kule Dar es Salaam, wapi wapi, hii klabu yao ya Malindi waje waisaidie Malindi ifike katika hatua ile tulioiacha ya 94 95.
Kwa uongozi mpya uliopo ZFF, unaona wapi mpira wa Zanzibar kwa kipindi hichi cha miaka yao minne?
Mwanzo nilikuwa na support huo uchaguzi wa Zanzibar wa ZFF wa rais, lakini naona yako mambo fulani bado washauri makundi ya ushauri yamekuwa mengi, na experience ya mpira ni ule ambaye yuko kwenye mpira. Haitaki sana kwamba umesoma sana umesoma. Na ukiwa na degree ya wakati huo sio degree master za sasa hivi, tofauti. Si wadharau wenye master zao na nini, lakini namwambia kwamba ikiwa tunakwenda katika misingi kama hii tutafeli pale pale, tutarudi kule kule. Tutaangalia sisi Wazanzibari tunataka nini. Lazima uangalie tunachokihitaji. Sasa tuupe muda kidogo uongozi, lakini namna ya appointment ya zile kamati na kidogo zinanitia mashaka, mashaka sana. Kwa hiyo napata mashaka hapo. Sasa wasiwasi wangu ni kwamba washauri wanatakiwa wale waliokuwa katika field. Huwezi kumchukua mwanasheria ambaye anahukumu sheria za mwizi kaiba ukamleta kwenye mwanasheria mpira, vitu tofauti. Sheria inayotumika mpirani na sheria inayotumika katika mahakama vitu tofauti, lazima uelewe. Sasa naweza kuwa na digrii ya sheria ukanichagua kwamba nikasimamie mpira, hiyo bado haijakuwa solution. Lazima tumpate mtu ambaye experience. Sasa administration ina mapana yake na kila mtu anatakiwa afanye kazi kwa mujibu wa uwezo wake. Itakuwa kama jungu la Kingazija. Samahani Wangazija sio watu kana, lakini msemo wetu tu huo. Kama jungu la Kingazija, kila mtu akionja akatia chumvi, chumvi itakuwa nyingi.
Nashukuru sana.